Sasa tuko broad based. Hatuachane, tukipita kona tunakata na nyinyi. Sio kama siku ile. Najua siku ile mlikuwa Ruto, nyinyi mko Raila. Lakini sasa tuko njia moja. So hatuwezi kosana na nyinyi kabisa. Mkiona mahali nimekata kona, fuata mimi hapo. Bas, nilikuwa nimesema neno ya shule. Nimekubaliana na huyu mama na mwalimu tuanze hiyo shule ya ulemavu pale tukutanishe. Maneno ya maji nilimaliza kazi yangu. Hii maji kutoka Chemususu pale iwekwe pipe yote mpaka kwa chief. Hiyo na ile tangi iko juu ilikuwa kazi yangu. Niliomba pesa kwa national government nikapewa 150 million ndio ikafanya hiyo kazi, lakini najua lazima ifike Kinoyo. Mimi najua itafika Kinoyo Primary School. Kwa hivyo ingine imebaki ni county waingize ndani, waingize ndani. Barabara yetu nafikiri imewekwa lami sasa. Si inaendelea? Sasa ile imebaki ni huko kwetu huko Solai kutoka Kisanana kwenda Kamukunji. Lakini contractor ako site, hiyo kazi itaendelea. Hii barabara mpya hii huyu na Chumela amesema kutoka kwa Gitau mpaka Mogotio. La mingine inakuja saa hii hapa, hata contractor amepewa barua ni kuanza kazi. Nafikiri surveyor saa hii kuna kitu wanajaribu kurekebisha. Surveyors wako hapo wanajaribu kurekebisha. Hiyo ni kazi ya 1.2 billion. Sasa si nyinyi mtaomba hapo hiyo kazi hapo, hii vijana ya area hii, basi mtaomba hiyo kazi. La mingine itaanza saa hii ni unatoka kwa Kitilit pale inaenda mpaka Burgei, Salgaa, inaenda mpaka Konoin 133 kilometers. It's a project of around 3 billion. Hiyo ni la mingine. So maneno ni mengi ambayo iko laini sasa. Nafikiri maneno tumelainisha. Hii taa nilipewa taa mbili kubwa na Ministry of Housing. Hii naweka kwa chief. Niliona ingine sijui nani alijipiga picha jana. Nafikiri hiyo ni tofauti. Yeah? Hiyo pengine ni account. Hii ni yangu hii inawekwa taa kubwa. Sijui iko na macho ngapi. Na inamulika mita 500 round. So 500 meters round. So hiyo kama wewe ni mwizi sasa ukiwa hapo unajua maneno yako itaanza kuharibika. So itawekwa pale Rafiki Farm, pale Rafiki na iwekwe hapa. Hiyo kazi ni ya 10 million. Si ati ni kitu kidogo, si ati ni taa ile kubwa. Na inawekwa hata inawekwa perimeter wall. Hivi inawekwa perimeter wall. Maneno ya minority si usijakubaliana na wewe sana. Because kwa ofisi yangu, mwenye ako ofisi yangu hapa ati 9 ni Karo na ni minority. Na ukiniambia sasa uchaambiwa mchango sasa nitashinda, ningeambiwa na nani? Na kama sijaambiwa na mtu yangu ya ofisi na ako kazini. Lakini sasa sio sasa. Lakini sasa kutoka leo pengine si uchukue namba yangu ndio ukinipigia direct. Ndio hiyo vitina kidogo ikwishe. Nyinyi watu ya minority tuko hapa na nyinyi. Sasa tuko broad based. Hatuachane, tukipita kona tunakata na nyinyi. Sio kama siku ile. Najua siku ile mlikuwa Ruto, nyinyi mko Raila. Lakini sasa tuko njia moja. So hatuwezi kosana na nyinyi kabisa. Mkiona mahali nimekata kona, fuata mimi hapo. Na maneno ya unajua mimi bado niko kazi. Siwezi omba kura kama Chumel. Bado niko kazi. Na hii kazi yangu inaenda mpaka mwezi wa 8. Si mnaona ni mbali sana. Hata hatujafika mwezi wa 8. Unajua watu wananiambia omba kura, naambia sasa naomba kura na niko na kura. Na niko na kazi. Ama mnataka niwachane na kazi nifuatane na hii? Sasa si niwakishe stima ama namna gani? Nilete maji, niwakishe hiyo taa, hiyo maneno mengine tutasema hapa mbele. Lakini tunataka kufanya siasa ya amani bila chuki. Mtu akitaka kura, watajiri ya kura ni hawa. Kuja tongoza hawa kabisa, omba kura. Mwingine akipewa microphone kama hii, anaanza kutusi Chebor na ombi kura. Kama mimi ningetusi Raymond Moi, mngefikiri ningekuwa MP? Nilienda naye pole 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 mpaka hata Raymond alikuwa anaambia watu kwa hii nomination peeni Chebor. Hata siku nyingine bibi yangu hapa Sarambe anaambia bibi yangu, mimi nafundisha huyu kazi kwa sababu hawana chuki, lakini si tulipita naye. Kwa hivyo ukitaka kushinda mtu kana hata wewe Chumel waje nikufundishe leo. Ukitaka kushinda Tigol kaa na yeye. Ambia tuheshimu mheshimiwa mwenye ako kwa kiti na unasongea pole pole. Tuheshimu mheshimiwa mpaka unapita mara moja unajiendea. Na hata yeye ukimshinda utashinda akiwa anafurahi. Unajua hata na wazee naye wako na laana na akisema hii mtu ni shetani na wasarifika. So twende pole pole na tupendane. Ukisikia mtu anatusi mtu akiomba kura, ambia aende kabisa, tutaki mtu kama huyu. Kuja omba vizuri na hata nyinyi mkwe werevu kidogo. Siku na aspirant yangu. Mtu kama Wendota akikuja, piga makofi, ambia hakuna mtu kama wewe. Kama alikuwa na chai si atoe na ajiende, lakini sukura iko kwa roho. Muyo Chelela akikuja, piga makofi. Huyu mwingine akikuja, makofi. Hapa namna gani chief? Sidebe utaenda peke yako unajificha hapo na unaweka kura yako. So tupendane.
Tuombe kura mzuri, Mungu atatubariki huko mbele. Na hii kiti inapeanwa na Mungu, wacha niibie nyinyi siri. Nyinyi wote hamungeamini ningeshinda Raymond Moi. Nyinyi yote. Lakini Mungu ni nani? So tuachie pole pole, pole pole, pole pole, tutafika mahali tunaenda. Otherwise Mungu awabariki. Mtu ya stima nimeambia mie amechelewa, lakini amesema by tomorrow morning atakuwa amewakisha round. Basi hiyo ni sawa sawa. Basi sasa labda mtumie stima vizuri basi. Basi nimemalizia hapo yangu ya leo. Maneno ya employment tunajaribu. Hata minority kuna msichana mmoja nimeandika kazi. Sikia, tuwezi panga watu yote siku moja. Nataka, unajua ukitaka kufaulu, appreciate ile imepatikana moja. Hata saa hii nafikiri niko na vijana wawili nimechukua hapa NYS saa hii. Ya hapa. Na wewe hujui. Kuna msichana mmoja nimeandika mwalimu Jaluo, na wewe hujui. Na ni makabila zingine ile na yetu. Kuna Turkana moja nimepeleka mahali. So si mbaya. Na hakuna mtu atapata 100%. Bora ukipata 70 si ni A. Mtoto anaenda university na C plus. Na ni 70. Kwa hivyo hata mimi mkiniambia stima tumepata nini, si hiyo inaweka mimi juu. Hakuna mtu anapimiwa na fitina, lazima unapima mtu na kazi yake. So asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi? Mnataka tuweke tena? Oh, hii hapa. So ikuwe police station, ikuwe gazetted police station. Lakini iko na kila kitu. Mijengo iko aje?
Mijengo haiko sawa. Haiko sawa. Lakini ile kitu utafanya, mheshimiwa, unajua hii kila kitu ni kuenda na wewe enda huko kwa sababu ukifuata ya polisi itakuwa ngumu kwa sababu Baringo iko.
Unajua lazima mjue ni nini inaendelea. Nilipeana full scholarship ya watoto tano per sub-location. Na nikasomesha hawa, kama alikuwa form 1, anamaliza form 4 mwaka huu. Na tunalipia yote. Juzi nikaanza scholarship ingine ya short courses. Kuna vijana yetu saa hii 110 wako Harvest. Wanasomea short courses, welding, mason, inaitwa nini hii ingine? Plumbing, wiring, nini. Watoto 110. Nafikiri sub yenu ya sub-location lazima wako. So hii ya full scholarship tunaanza Januari mpya. Wale wa secondary school tulikuwa tunasomesha, tunaongeza kutoka tano per sub-location mpaka 10. So nitakuwa na watoto 500 ambaye nitawalipia kutoka form 1 mpaka form 4. Kama ako national school, tunalipa 53,000. Alafu ya wa Harvest saa hii tunalipa 60,000. Na akimaliza, kama alifanya welding, akigraduate anaenda na welding machine, anaenda kuchoma. Hata hiyo kweli mtashindwa na hiyo. So mjipange, tukiingia Januari, tumechukua mbili. Ni nani alichukuliwa Kalemoi? Athinai sub-location?
Ya Harvest.
Na wako boarding? Tatu.
Na wawili huko.
Sikia sasa hiyo maneno mzuri. Na nawalipia 60,000. Na kama ni amesomea charani, atakuja na charani yake siku ya graduation. Ni hiyo payment yangu ya 60,000 iko part ya hiyo material yao. Kama ni
Alafu mheshimiwa, ukiongea, tulikuwa na mkutano ingine ya TVET. Na walisemanga ni kama mtachip in, sijui kama, are you aware of that?
Wa hii eneo. Wanafunzi wetu wanaenda Athinai Secondary. Kwa imba wei Kiborek aka introduce free education township. Hapa ikatutesa. So koba lagok transfer yun, komining'it sukulit nenyo. So ukifika hapa wanalalamika, mbona wetu hakuna free education kwa township? Kwa nini Athinai? So mwawech ng'olyo.
Nataka, hiyo ni a good point. Nataka mjue Rongai na Mogotio iko tofauti sana. Rongai, day school yetu ya Rongai ni 50. 50 day school. Boarding school ni mbili. Sikiliza mzuri. Kiram kile kure ne, nebo Kambiamoto ne. Morop Girls and Kirobon Boys only. Hii ingine yote ni day school. Mami Solai no? Lake Solai ni quarter iko boarding, day ni yote. So, yeah, itaweza hapa day school pengine ni 10. Hii Mogotio hii. Hata yeye mheshimiwa alifanya ujanja yake kivyake kwa sababu anajua boarding ni mingi kwake. Unajua Moi alitengeneza skuli ile area yote. Mining, Saos, kila mahali, Kipng'orom, wapi? Nemtem, Kisanana, all the best, yote ni boarding. So lakini tuta increase kidogo next time.